Ambapo siku za nyuma nilisema mimi kule Pemba kuna watu ambayo mkasema ngariba wa Kipemba kule, yeye hutahiri watu na yeye mwenyewe hajatahiriwa. Kwa hivyo mimi sitaki kuwa ngariba wa Kipemba, lazima niwe na mifano as a motivational teacher. Kitu gani wewe katika maisha yako yamepitikiwa wewe katika maisha yako, utatuambia na sisi hayo words ambazo wewe umezitumia, hebu tueleze na sisi leo tujue, manake tushasikiza ya watu wengi, Muhammad Ali, watu gani, watu gani, zote tumetoa hizo story. Kwa hivyo kuweni na makini.
Rahmatullahi wa barakatuh. Tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki kutujumuisha tena katika siku nyingine hii ya leo katika klasi yetu hii ya Mandhry Motivational Class, Creating Awareness to the Society. Leo nina matangazo ya kuyatoa hapa kabla ya kuendelea na chochote. Tangazo la kwanza, tutarajia inshallah tarehe 13 mwezi huu unaokuja wa Februari itakuwa ni siku yetu ya mwisho ya kufunga klasi zetu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika siku hii ya tarehe 13 tutakuwa na hafla hapa hapa ndani ya msikiti ambao ni ya kuwazawadia vijana wetu ambao tunafanya kwa system ya questionnaire, inakuwa ni question and answer. Kwa hivyo hizi klasi tatu zilizopita na pamoja hii ya leo, hasa hizi klasi mbili alizofundisha chairman wetu Babu Ali, vijana kuweni macho, muangalie ni masuala gani yanaweza kujiri siku hiyo ili muweze kujiandaa. Na tutakuwa na mgeni wa heshima, tutafunga rasmi klasi yetu siku kama hiyo, na klasi itakayofuata ya tarehe 6 itaendelea kama kawaida wiki itakayokuja. Bila ya kutawilisha, kwa kuchunga wakati, ningependa kumkaribisha spika wetu rasmi wa leo, si mwingine isipokuwa ni chairman wetu Babu Ali, kwa mada ambao amekuwa akiendelea nao kwa mihula miwili. Sasa huu ni muhula wa mwisho, atakamilisha mada hiyo ya kutueleza the word is power of words. Power of words. Kwa hivyo tuweni makini sana. Mwenyezi Mungu ampe taufiki chairman wetu, amhifadhi na ampe afya na uzima ya Rabbi, na sote ya Rabbi atukutanishe ila jannatil firdausil a'la kama alivyotukutanisha katika nyumba hii katika ulimwengu huu, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukutane katika pepo yake. Chairman falyatafadhal mashkuran majura. Kwa kuchunga wakati pia hatutakuwa hata na slogan. Sijui chairman wasemaje juu ya slogan. Time ni ndogo sana. Falyatafadhal mashkuran majura.
Here we are. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama tumshukuru mwanzo Mwenyezi Mungu kutuweka katika hali kama hino, tukaweza kujumuika kama kawaida yetu na kuwapa nguvu na kuwaelekeza vijana wetu. Tuko katika topic ambayo naona leo twaweza kumaliza, topic ambayo tumeizungumzia Jumamosi mbili, the power of words. Maneno yana impact gani katika fikra yako, katika mwili wako, katika mazingira yako, baba kwa mtoto, mtoto kwa mzazi wake.
What is the impact of words, ambapo ikiwa zimetumika positively impact inakuwa kubwa sana, tumeeleza kirefu, na ikiwa words unajizitumia negatively ujue zina impact vile vile. There is something will occur according to what you have told yourself, au kitu alichokuambia mtu wewe ukakitukua seriously na ukakiamini kile kitu, ujue kina impact. There is something will happen out of those words. Tukatoa, tukaingia katika field ya sports tukaeleza, tukaingia katika field ya matibabu. Leo ilikuwa siku ya leo tumemwalika nani, Dr. Yakubu alikuwa aje leo, ambapo Dr. Yakubu ashaapia mara mbili katika klasi zetu za motivation. Wale ambao wanamkumbuka toka tuko nyuma, akawa na klasi moja, halafu hapa pia vile vile akawa ana klasi yake. Katika faida tuliopata kubwa ya Dr. Yakubu ilikuwa akieleza historia yake, maendeleo yake, akatoa result zake ambapo amepata mean grade, amepata E. Kitu gani alijiambia mpaka leo yeye is a practicing doctor. Leo ni daktari ambaye ana kliniki yake na resulti zake alituonesha hapa. Vijana ambao wale waliokuwa hapa waliona resulti zake, alipata E kwa sababu kugeuka kwake, akajiambia maneno mpaka yale akayaamini yale maneno, ndio yeye kugeuka. Leo alikuwa aje, mimi nimeminvite, ametokewa na dharura nzito sana, hakuwahi kuja hapa, lakini tulikuwa pia vile vile tumwalike kijana ambaye amepita vizuri, Sheikh Khalifa aje hapa, yule ambaye amelidi katika result katika skuli yao, alikuwa pia aweko hapa, lakini kwa bahati mbaya we couldn't make it. Lakini pia kuna vijana leo nitawasimamisha pia hapa. Sitakuwa na stories nyingi, lakini yale ambayo tutasoma yatosha, impact yake ni kubwa sana. Words, wewe wajiambia kitu gani? Na kile ambacho utakuwa wajiambia shoti ukiamini. Tulisema katika klasi iliyopita tukatoa aya isemayo man kana yuridu la izzata, hakika yule anayetaka utukufu. You want to be the best doctor, wewe wataka to be the best pilot. Kitu gani karia wewe umetagua kile ambacho unakitaka kwa Mwenyezi Mungu, kula kila aina ya utukufu. Tukaifasiri hino aya, man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jamia. Condition ni mbili ambazo ni nzito sana. Ilaihi yas'adu lkalimu tayyibu, kwake yeye Mwenyezi Mungu kunapokelewa, yanakubalika maneno mazuri. Wajiambia nini wewe? Wal amalu salihu yarfauhu, na matendo mazuri ndiyo ambayo yanarufaisha mbinguni, ndiyo kile yale uliokuwa yamepita katika maindi yako, ndiyo Mwenyezi Mungu atayatekeleza. Lakini one thing yanayopita ndani ya fikra yako, you have to believe, lazima uamini hivyo. Ukiwa uko doubtful, ukiwa una wasiwasi, ujue nothing will happen. Bwana Mtume akatuambia, Allahumma salli wa sallim alayhi, udu llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Mwenyezi Mungu ukiwa wewe una yakini hili ambalo mimi mmeliomba, already I have it already, sikuwa nitapawa tayari, mimi niko nalo. Sasa yakini ikiwa hakuna, Ikiwa huna yakini, wajiambia tu wewe ili kujifurahisha, what will happen? Na kisa ambacho siku za nyuma huko nafikiri nilikitoa hichi kisa. Ikiwa wewe wasema kitu na wewe huna imani nacho kile kitu. Siku za nyuma pale Mwembe Tayari kulikuwa na hawa waganga wa kienyeji. Yule mganga alikuwa kazi yake nini? Ana miti shamba aniyapanga pale. Ukienda watu wamemzingira pale, ana kila aina ya mtishamba, anakaa pale anayauza akiwapokonya watu pesa. Sasa katika biashara ile ambayo afanya yeye, alikuwa akitoa mtishamba mmoja mmoja. Maona huno ikiwa mtoto ampotea nyumbani, huno wewe sema nao, atakuja yule, atoa mwingine. Unaona huno, ikiwa ana homa, madaktari umewashinda, utie ndani ya maji ya moto, mpe anywe, homa itapotea. Akatoa mitishamba yake pale, halafu akaja akatoa mti mmoja mitishamba wake, akawaambia mtishamba huno mauona, hata ukashikwa na polisi huu, wewe ufikiche tu, atakuwa hapo hapo polisi. Hajamaliza maneno, polisi hawa ndio nafanya nini wewe hapo? Wewe unakaa unadanganya watu, jinga sana wewe, ndio ndani ya gari. Akatiwa kwenye pickup. Sasa yuwaondoka wale walokuwa akiwauzia dawa, sasa umwambia yeye ufikiche, ufikiche. Ashatukuliwa ndani ya gari, asema kitu yeye, lakini hana imani nacho kile kitu, ni kwa kuwa ataka nini? Ataka kutafuta pesa. Sasa mimi na wewe, unless we believe what vile tunajiambia, au tutakuja kuambia na wewe pia kifikiche hicho, kifikiche, you won't go anywhere. Sasa mimi nilisema katika klasi yangu hino, umuhimu is all about stories. Hii yote ambayo mimi nitakuwa nikieleza hata leo, mimi naanza na stories, ambapo siku za nyuma nilisema mimi kule Pemba kuna watu ambayo mkasema ngariba wa Kipemba kule, yeye hutahiri watu na yeye mwenyewe hajatahiriwa. Kwa hivyo mimi sitaki kuwa ngariba Kipemba, lazima niwe na mifano as a motivational teacher. Kitu gani wewe katika maisha yako yamepitikiwa wewe katika maisha yako, utatuambia na sisi hayo words ambazo wewe umezitumia, hebu tueleze na sisi leo tujue, manake tushasikiza ya watu wengi, Muhammad Ali, watu gani, watu gani, zote tumetoa hizo story. Kwa hivyo kuweni na makini, sababu katika hivi visa kuna mazingatio na kuna mzinduko mkubwa katika hizi stories ambazo mpaka ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alikuwa anarifaa stories peke yake. Katika kuinukia kwangu mimi, life yangu baada ya kutoka shule, nikakaa hapa 2 years, nikawa nafanya secretarial courses. Kwa bahati nzuri, na one of my brothers yuko kule Eldoret, akanambia, babu, since una kitu cha kufanya wewe ndo Eldoret, sisi kuna nafasi in a grocery shop, one of the leading supermarkets kule Eldoret. Ino story nitaipeleka mbio kwa sababu kuna mahali ambako mimi nataka. Nikakaa kule miaka 5, nikajifunza alhamdulillah, the very hard way. Nikianza kiuzungumza Eldoret peke yake yatosha hii klasi ya leo. Siku moja nimekaa mimi nikapigiwa simu, Baada ya miaka 5 nikapigiwa simu, nikashika pale kazini simu, kaambia message ya nani ananipigia simu, Mungu amrehemu my younger brother Sudi, anaambia kumetokea nafasi Mombasa ya wholesale shop Malindi, si Mombasa, toa notice uje zako, umeshapata kazi huko. Mimi nikawa na maswali mengi sana, kwa kuwa mimi ni wate kazi, ikiwa ikoje kazi hiyo? Akanambia nothing to worry, wewe ndo utakujaona huko. Mimi nikatoka kule Eldoret nikaja zangu mpaka Mombasa after 5 years. Nikifika Mombasa nikaambiwa basi kaa hapa siku mbili tatu, tutakupeleka Malindi. Nikakaa siku mbili tatu, nikaenda zangu Malindi, nikachukuliwa na ile timu ambayo huyu bosi mwenyewe ndio ilikuwa ni timu yake. Nikapelekwa Malindi, naambiwa is a wholesale shop. Nikifika naoneshwa duka halina chochote. Nawaeleza vijana, ukiweka intention na the words you are telling yourself, ujue they will work, lakini on those two conditions. Nikifika naambiwa ona duka hili utalitia wewe rasa hizi, wewe tafuta watu hapa, kuna malori matatu manne haya itakuwa juu yako yote, tafuta mali we ujaze hii no pick up, utakuwa ukienda Mombasa ukirudi. Mimi nikapigwa na mshangao mkubwa sana. Wewe umeniatisha kazi kule, wanaambia mimi sijafanya, kuna duka hapa mimi hili duka hata haliko kumbe. Nikaambia, wanaambia tumepata recommendation zako, na nyinyi vijana nawaambia that message. There were people following up kule, kila nifanyalo kuna mtu, Mungu amrehemu, wamjuao watamjua hapa. Sheikh Rashid Riyami alikuwa kwa DC kule Eldoret, ndio alikuwa akifuata track zangu. Akawaambia hawa wahusika huku Mombasa, akawaambia the only person ambaye ataweza kuliendesha hili duka, usimtafute mtu mwingine, mtafuteni Babu Ali. Hii ndio message ambayo nawaambia kuanzia mwanzo. Una wajibrand vipi wewe ikiwa uko kama hali kama hii? Wajiweka katika hali gani mtu akitokezewa na jambo au kuna scholarship, wewe umejibrandi kivipi? Mtu aseme mtafute fulani, mtoto wa fulani, first priority, huyu ndio afaaye huyu. Kutoka sasa uwe wajibrandi wewe kijana. Mimi baada ya kuoneshwa hilo duka, baada hiyo recommendation, sasa naambiwa ball is in your court. Ingekuwa tungekwambia mwanzo duka haliko, wewe hungewata kazi. Kwa hivyo sasa mpira uko kwako. Nikaoneshwa Malindi, ndio mwanzo kwenda Malindi. Nikaoneshwa wale rivals ambao wako pale, ambao they were already there 40 years wako pale, si mmoja si wawili. Siku ya pili bosi mwenyewe akaja, tukaingia mahali tukazungumza, akaniambia nini fikra yako wewe hapa? Kuna watu they are existing miaka 40 leo, they are doing wholesale na ndio leading, na si rahisi customer yoyote kumbrainwash aje kwako ende awate kule aje kwako. It is not easy. Let me be very very open to you. Mimi maneno mawili tu alinitoka, maneno mawili tu sija, baada ya kufanya feasibility study pale, baada ya experience yangu ya 5 years, Namwambia mimi yule bosi, Mungu amrehemu mahali aliko, give me 2 years, we are going to be the top wholesalers katika Malindi, Kilifi nzima. What are you talking? Namwambia yes, kama wataka yaandike. Anaambia hilo ndilo kuwa nkilingoja mimi, sisi tumpata sifa yako na hilo ndilo kuwa nkilingoja. Sasa limetangulia neno mwanzo, limetangulia neno ilaihi yas'adu lkalimu tayibu. Sasa wal amalu swalih itafuata. Tukatia rasa, tukafungua duka, maji ya Mombasa nkinunua mali na lori nikirudi, mpaka duka likajaa. Sasa marketing ikawa sasa natukua lori nzima na dereva, twafika mpaka Garseni, mpaka huku wapi huku wakawa Kikuyu huku Mpeketoni kule, mention area gani kule, mi sikufika na lori doing marketing, wal amalu salihu yarfau. Tukaingia kwenye vitongoji, twatoa pamphlets zile kutangaza kuna duka jipya tumefungua, na hapo hapo nishafanya comparison ya bei. Wewe ukija, mimi nishatukua bei za maduka yote, naangalia yule cheapest kabisa, ndio mi napunguza shilingi 2 pale. Kwa hivyo wewe ukija wanitizama mimi, waona mi mgeni, hii kazi sijui, wanaambia kitu hichi cha 200 twapata kwa 150 tu. Nitakuuliza nani akupa bei hiyo? Hakuna bei, zote bei mimi nazijua. Alhamdulillah, ikawa watu they are coming to Timamy Wholesaler. Hakuna mtu halijui hili duka Malindi. Nikizungumza hivi, wale ambao wa exist wote wanalijua hili duka. Tukaingia mahoteli sasa, all the hotels, kwa sababu ya experience yangu ya Eldoret, tulikuwa tukidili na wazungu peke yake. Tukaingia hoteli kutoa price list, wakawa wanakuja wakipata shortage ya kitu kimepungua, wanakuja kwa Timamy Wholesaler. Ukija usubuhi wewe utakuta magari ya wazungu yamejaa hapo, magari ya hoteli yamejaa hapo, watu kutoka Garseni, lakini wala amalu swalihu. Ukija usiku kama mwendo wa, wakati wa Novemba, Disemba, nikitoka mapema mimi dukani saa 7 usiku. What message am I giving you? Likawa duka limenawir, hakuna mtu mpaka Lamu, hakuna mtu halijui Timamy Wholesaler. Kwa nini nimeleta stori hii? Kwa sababu words has power. Vile ambavyo nilijiambia mimi, this is what, hii ndio message ambayo mimi nawaambia nyinyi. Tukafanya mwaka wa kwanza biashara, tukapata hasara kubwa. Bosi akakaa na mimi akanambia, what happened? Nikamwambia give me another year, nipe huu mwaka mwingine, mwaka mmoja. Tukatafuta sababu, kitu gani kimetupatisha sisi hasara. Tukagundua yale malori yetu ambayo ndio sisi twaona ni rahisi tukiwa na lori yetu, kumbe is very expensive ikiwa na lori yako, then ndio ufanye kazi yako. Mara taya pasuka, mara gurudumu hakuna, mara kitu hichi, gari kila siku zatengezwa. Tukayauza magari, sasa tukawa twakodisha magari. The second year yule bosi hakuamini ile profit ambayo tumefanya. Pana ibra mara mbili au mara tatu hapa, vijana kwenu nyinyi. La kwanza, umejiambia nini? Kitu gani umejiambia wewe kama mimi nataka kuwa mtu fulani? La pili, kuna challenges, lazima upate challenge. There is nothing for free, hakuna kitu utapawa bure.
Uje uwe daktari siku moja you earn 50, 80,000, 100,000, halafu upawe bure wewe tu uwe daktari. That will never happen. Na ujue lengine ambalo jengine kubwa ni kuwa huvundiki moyo. Ingekuwa ile mara moja nishapata hasara, then I'm done. Nikakaa Malindi 10 years mpaka nilipoamua kuja zetu Mombasa. Amini usiamini, tukafungua Mombasa. Customers wote wa Garseni, customers wote wa Malindi, customer wote wa Lamu. In 2 months hapa duka lilikuwa sina nafasi. Wale wale nawapigia simu wote wakaja hapa. Sasa what's the theme of the story na inaleta mafunzo gani? Vijana, mambo ya kuona kitu ni kigumu, leo hesabu hii ni ngumu, haiwezekani wewe uko form 2 halafu umde ukapawe hesabu ya standard 2 au standard 1 ili wewe utiliwe right tu, utakuwa kujiteza shere. Lazima mtoto wa form 4 apawe mtihani kulingana na form 4 alivyo ilivyo. Kitu cha kuvundika moyo, that is the biggest weakness ambao sisi vijana tuko nazo. Ukianguka kidogo mara moja, waona you are done. Siku zote husema failure is what? Failure is an event, is not a person. Ishikeni sana maneno hayo. Failure is an event. Ikitokezea ni event, tukio limetokea mara moja, si kuwa wewe hufai. Kwa hivyo if you find your faults, tafuta makosa yako yako wapi, ulikosea wapi wewe, bounce back, wewe utafaulu tu, uweze kubeba zile challenges. Kwa hivyo mafunzo hapa ni kuwa ile take off, umejiambia nini kijana wewe? Tumezungumza kirefu, ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Wewe utakapoliambia chochote, kuna malaika wawili wametukua hayo maneno ambayo umejiambia wewe. Tukazungumza haya kirefu mpaka baba amwambia nini mtoto wake, mtoto amwambia nini babake. Yale yote ambayo wajiambia leo, kesho ndivyo utakavyokuwa wewe. Kwa hivyo words has power. Wajiambia kitu gani wewe? Si mambo ya uhodari. Alafu nikifunga klasi yetu leo, nataka kuja, kuna swali nyeti kabisa nataka kuiuliza, alafu tuone matokeo yake ni nini. Kitu gani kimefanya wewe ukasema kitu kikawa, alafu what happened? Nani mwenye credit hapa? Tukimaliza klasi yetu tutakuja tueleze. Leo na kijana mwingine ni mwanafunzi wetu hapa, si mwingine Abubakar, nataka asimame aje awape brief historia yake kwa uchache, na imeanzia hapa Mandhry Motivation mpaka leo amefika wapi, alijiambia nini. Leo tunataka kumsikia Abubakar, nafasi ni yake leo. Tuweza kusimama Abubakar uje. Shika. Mvishe.
4 minutes peke yake. 4 minutes peke yake.
Simama.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma min kulli ainin lamma. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim.
Ngoja usianze.
Naam.
Usianze sasa upe mic.
Tunaendelea.
Basi endelee, fanya haraka basi. Songea basi, songea mbele.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehema kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ningependa kumshukuru babu wa kunipatia fursa hii ya kuongea na nyinyi siku ya leo, na pia ningependa kushukuru wazee wangu ambao wako pale nje, ambao wako pale nyuma kwa kutulia na kunisikiza. Allah awajaze kila la khair na nyinyi, hususan mzee wangu Umar pale ambaye alikuwa chanzo cha mimi kufika katika classes kama hizi za Mandhry Motivational Classes. Yeye ndo Mwenyezi Mungu alimjalia taufik na ikawa ndio sababu na ikawa ndio chanzo cha kunichukua na gari yake kuanzia Kisauni mpaka Old Town na kuattend classes kama hizi. Pia ningependelea kuwashukuru wenzangu ambaye pia mimi ni mwanafunzi hapa wa Mandhry Motivational Classes. Kama mlivyoona nimetoka pale, mimi sikutoka kwenye viti wala sikuwa eti nimealikwa ni meneja fulani nimeanza kubukiwa appointment mpaka leo hii ndo nimefikia hapa. La, mimi ni mwanafunzi na sijaanza leo, nimeanza pia zamani, na natumai pia nyinyi siku moja mtakuja tolewa hapa mbele insha Allah. Tuwaona kuwa ni vijana tuwatolewa, akitoka huyu huja mwingine, akitoka huyu huja mwingine. Alianza Naim kama sijakosea, akaja last week akawa Ismail, na leo ni mimi na kesho ni wewe. Kuwa na ile moyo kuwa kesho ni wewe, so anytime ujiprepare kulingana na achievement yoyote ile ambayo itakuwa umefanya. Kwa kutegemea wakati, nitagusia tu sehemu moja ambayo yote ni yaelezea topic yetu ya leo ya the power of words. Kwa sababu gani mpaka hii iwe class na babu wewe yaelezea? Kwa sababu there are some people who are motivated through words or by words and not actions. Kuna mwingine akikuona wafanya kitu hata hajali, lakini sasa yataka kusikia ulifanya nini, ulikuwa vipi mpaka ukafanya hivi na ukafaulu. Sasa mimi nitaongelea kitu kimoja katika history yangu, hususan tabezi sana kwenye masomo. Ilikuwa tu mwaka jana mnamo kama ilikuwa April naona, ama yes, April ikielekea May. Hiyo ilikuwa time ambayo ilikuwa ni register mimi katika mtihani wangu wa mwisho wa course, lakini huwezi register kama huna zero balance ama at least uwe na like 5K 1000, 5000 I mean. Kama huna balance ya hapo ama huja clear, huwezi register hiyo mtihani. Ikafikia kuwa mimi niko na balance kubwa sana ya school fees, nilikuwa na balance kubwa sana, more than like I can say like 50 and above, yeah, something like that. And then nikiangalia nimeshapiga simu nyumbani, nishatafuta usaidizi hapa na hapa, lakini naona bado tu, mpaka imefikia wakati nasema mimi sifanyi tena mtihani wa hii mwisho ya kozi yangu huu mwaka, kwa sababu kama nilikuwa nitakosa hapo, mimi nilikuwa nifanye Novemba ama Machi hii ambayo yaja. Sasa imefikia wakati mpaka naona nishatafuta huku, nimetafuta huku, nishakwama mimi. Sasa hii yani kama ni kufanya mtihani labda mwaka ujao ambaye ni hii Machi ambayo inakuja. Lakini nilikaa nikafikiria, hakuna mtu alioni advice, lakini nilikaa mwenyewe nikafikiria kuwa wacha nimface babu, nimuelezee, nione vipi pia atakavyo nisaidia kwa ushauri ama kitu chochote kile. Nilimpigia babu simu nikamuelezea, akanambia tukutane na tukaongea, akanambia we Kwanza kitu cha kwanza babu kuniambia, ananiambia usha register mtihani na ushapita. Babu hajui kama na revise ama si revise, hajui kama labda nimesha struggle kote huko. Yeye ananiambia tu kama shida yako ni hiyo, ushafanya nini? Mtihani usha register na ushapita. Anambia babu, yote hii imebaki 2 weeks deadline ifike, yote hii yatoka wapi? Anambia usiwe na nini shida nani Abubakar. Akanishauri babu kuwa njoo msikitini. Ilikuwa juma ambayo inakuja tupatane msikitini wakati ya baada salatul juma. Nikaja msikitini baada ya kuswali salatul juma, Imam Abu Shuraim Allah amfanyie wepesi aliko, akatangaza kuwa tuko na kijana wetu na shida ambayo yuko ambayo yapitia ni ya school fees, kwa hivyo mwenye chochote aweze kumsaidia na kitamsongeza mbele pia inshallah. Nakumbuka kule kwa naona msalla pale na sehemu nyingine kule, hiyo milango yote miwili. Baada ya swala kukachangishwa kiasi. Mara ya kwanza naona kumpatikana takriban 7,000, more than 50K, kumpatikana 7,000 peke yake. Baada hapo nimemfuata babu nikamwonyesha kile ambacho nimepata. Babu ananiambia kuwa na imani kuwa tayari ushafanya mtihani, tayari usharegister mtihani. Sasa kidogo muulize babu, hata kama hesabu za shule sishiki, lakini hizi pia za kuona live na akili yangu, 50 ondoa 7 ondoa 43 nzima, time ndio hiyo ya karibia na sipata wapi. Wewe naambia tu nisha register mchana nishapita, lakini sawa tu. Babu anaambia kwanza lazima ubadilishe attitude yako, usiweke negative attitude kwa kuwa hutaweza kuregister na hutapita mtihani. Kuwa na imani ya kuwa kama ni fee itapatikana kuregister mtihani, utaregister na utapita. Ikawa saa zote hiyo ndio message ambayo babu yanipatia, ananiambia chochote ambacho, ananiambia kwanza akili ni kama shamba. Nakumbuka babu kunielezea kile kitu utakachokipanda ndio hicho hicho ambao utafanya nini, utavuna. Huwezi panda haragu kwenye ile shamba kwa tegemea uvune embe, hiyo haiwezekani kabisa. Ukipanda haragu utapata lile lile haragu, ukipanda kama ni hindi utapata lile lile hindi. Huwezi panda haragu ukataka kupata hindi ama embe. Akaanza kunibadilisha mind sasa kutoka kwa negative attitude ya kuwa mimi siwezi tena, yani sitafanya huu mtihani. Na mara ya kwanza tumekuja nimepata 7K peke yake, time nayo pia yafika, hii yatoka wapi? Nikawa na positive mind sasa ya kwa babu ashanijenga kiasi, ashanipatia ile advice kiasi. Na kitu kingine ambacho pia ningependa kugusia, angalia nani ambao unamfuata kwa ushauri, nani ambaye unamfuata akusaidie. Wengi unaweza wafuata kwa situation kama hii ama nyingine, na nakwambia bro, zimebaki 2 weeks, wewe wataka almost ama more than 50K, waitwa wapi? Hiyo haiwezekani, umechelewa sana, umechelewa, haiwezekani hiyo. Mimi atakwambia, ataweza kupatia mpaka mfano wake. Wewe wadaiwa labda 50 na mimi nilikuwa nadaiwa 20 tu, kisha si mwezi miezi na sikuweza, wewe utakuja wiki mbili 50 na Shaona sasa watu ambao wako tofauti tofauti, na tupatana nao, wengine marafiki zetu, wengine pia labda ni wazazi wetu, wengine ni watu ambao tuamiliana nao. Aiwa, kwa sababu akaniambia usivunjike moyo, akaniambia njoo tena Ijumaa ijayo. Ijumaa ijayo kuna, kwa sababu pia binadamu utafikiria Ijumaa hii nimeenda ni saba, Ijumaa ijayo narudi tena pale pale, kama zitapatikana labda 7 ama ziongezeke ziwe 10, itakuwa 17, time ndio hiyo yaisha. Kwa sababu ananiambia tena turudi pale pale, anaambia ngaa labda kuna pahali kwingine twende, rudi hapa hapa. Nikamwambia sawa, palipo na wazee hapa haribiki jambo. Nikaja mimi siku ile Ijumaa nyingine, nilipofika hapa, aiwa, bado kukafanywa hiyo donation, alhamdulillah tukapata kidogo pia kikaongezea, lakini siwadanganye, baada ya kutoka, baada ya watu wameshaendaenda, tukampata sijui kama ni mzee yule ama ni kijana ama ni nani, lakini Allah amjaze kila la kheri. Akaniita pale nyuma pamoja nikiwa na babu, na akachukua zile karatasi zangu akaziangalia, kisha alafu akamwambia babu, mimi nitamsaidia huyu na mtihani wake atafanya nini, Atarejistiwa. Baada ya kuhakikishiana vile na babu na mimi, akanipatia namba ya simu na kufika shule akanipigia akaniambia tayari ukan confirm, alafu uende ufanye nini, uregister mtihani wako pia. Tukaongezea Allahu Akbar na kile ambacho tulikuwa tumepata nyumbani hivyo tukaongezea, na alhamdulillah nikapata kurejistiwa mtihani wangu na nikafanya, na alhamdulillah nikamaliza mpaka leo nimefanya, nimemaliza. Ile ya kuwa ilikuwa ni aiwa, nilifaulu yani katika kama kuna labda high school kuna A B C D, ama mtu kupita si lazima awe na C plus and above. Alhamdulillah, kama ni high school kwa grade za high school, sababu naona wengi bado mko hapa, I got an A plain. Hiyo ndo naona naweza waelezea mkaelewa zaidi, kwa sababu kule tuko na distinction, tuko na credit, tuko na fail, kuna pass. Sasa nikueleza hivyo labda mweza msielewe, lakini nimewaleta katika mustawa wenu ya high school. Sasa na mtihani nilifanyia Kenya Coast mimi, na ilikuwa NEC exam pia. Nilifanya maritime course, ambaye maritime course sasa hivi wamechange, kuna mambo na SIDAC, lakini maritime course walikataa, lazima ufanye NEC ambaye inamakiwa Nairobi, ambaye inafanya nini, inamakiwa Nairobi. Kwa hiyo hiyo ndo message nilikuwa nataka niwapatie. Kile kitu ambacho utafikiria ndio hicho hicho ambacho utakipata. Ukifikiria kama maths huwezi shika, hata aje nani, hata atoke wapi mtu, atoke yule ambaye yamaki kule naye kaja kufunza, hutashika. Na sasa najua kuna watu wawili ambao wanapitia challenges kama hizo. Katika wale ambao wamemaliza form 4 kuna ambaye sasa amepata E na yajua hapo ndo mwisho wa maisha yake, hawezi tena kufanya lolote. Mentality ambayo amejiwekea kuwa mtu akipata E ndo basi, yani hafaulu tena, ndo ile negative attitude ndio hiyo ambayo iko nayo. Na kuna yule ambaye amepita vizuri, lakini akiangalia nyumbani, wazazi wangu hawawezi kunilipia fee, hakuna mtu ambaye namjua kwa county, hakuna mtu ambaye labda namjua aweza kunisaidia mimi, kama ni masala na masomo, mimi siwezi kabisa. Utamuona ameingia katika bodaboda nini na nini, lakini kuwa na positive attitude na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia njia za kuweza kufikia malengo yako. Kwa hayo machache, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, shukran.
Jazakallah khairan, jazakallah. Sasa kuna sehemu moja ni muhimu sana. Umuhimu wake ni kuwa baada haya yote kutendeka, wewe ukajiambia, halafu kuna force fulani ikatekeleza ambayo tunasema ni subconscious mind. Kuna tabia na kuna umbile, mara nyingi mtu akifaulu yeye madai hukuwa ni yake. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, fa idha massa al-insana dhurru da'ana thumma idha khawwalnahu ni'matan minna qala innama utitu ala ilmin bal hiya fitnatun walakinna aktharahum la ya'lamuna. Asema kawaida yake binadamu, manake kuna mahali binadamu utafikiria hawa wote tuliowataja including myself, ule kufaulu ukawa we umejiambia mimi nitafaulu tu, mimi nitakuwa na jambo fulani, mara mwisho you end up madai kuwa ufanyaye ni wewe. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, mwanadamu akifikwa madhara ndiyo ukimbilia kwangu, kisha tukishampa neema sisi husema hino ni akili yangu. Kwa hivyo I'm preparing you, nyinyi ukija ukiona umefaulu, umefika mahali fulani, ukamea kiburi ndani, ikawa waona wewe wengine wote si watu, kwa sababu wewe uliambia subconscious mind yako, ile subconscious mind ikatekeleza, wewe ukaona ni akili yako. Hii ndio aya kazungumza Mwenyezi Mungu hii. Sasa kumalizia, Tutaje kisa cha mtu mtukufu katika Qurani na si mwingine ni Nabii Yusuf. Nabii Yusuf, tuone subconscious mind inafanya kitu gani. Hawa walikuwa wakitambua mitume yote, ni kwa ajili ya wakati tutamtaja huyu mmoja tu, lakini tutamtaja Nabii Suleimani na wengine na wengine, lakini leo tumsimulie huyu peke yake. Walikuwa na sifa gani? Wakishakuwa mambo yamekuwa mazuri, sifa inarudi kwa nani? Nabii Yusuf alipofungwa jela, akajiwa na wenzake wawili, wamwambia, mmoja amwambia, mimi nimeota kama nanywisha mvinyo tembo, na mwingine akaota nimeweka mkate juu ya kichwa changu, wanakuja ndege wanakila ule mkate wanakula ikiwa uko juu ya kichwa changu. Nabina bitawili, sisi twakuona wewe ni mtu mwema sana. Nabii Yusuf awaambia, la yatikuma taamun turzaqan illa naba'tukuma bitawili qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma allamani rabbi. Awaambia live alone, kwa kuwa mimi nitawafasiria ndoto nyinyi, mimi na elimu nyingine. Chakula cha leo nitawaambia in advance. Alfajiri nitawaambia breakfast tutakula nini, adhuhuri kutakuwa na lunch gani, na usiku tutakuwa. Wacha mambo ya ndoto hao, huko ndio naogelea kabisa. Kwa sababu ya nini? Dhalikuma mimma allamani rabbi, hivi ndivyo anavyonifundisha Mola wangu. That is the subconscious mind. Kwa hivyo don't be taken away. Babu Ali unshinda Malindi, unkuwa duka kubwa. Mwingine Muhammad Ali amshinda visa vote tulivyovitoa hapa, ukadai madai wewe ndiye ufanyaye. La, hapo ndiyo itaanza kukupa kiburi. Kijana, mtu mkubwa, mara nyingi walosema maneno ya mimi ni watu wawili ndani ya Qur'ani, ni Firauni na Karuni. Firauni akasema ana rabbukumul ala, kama Musa na Mungu wake, I am the senior, mimi ndio Mungu mkubwa. Karuni mali alopawa Mwenyezi Mungu ameyasimulia, latanuu bil usbati ulil quwa, ngamia ambiwa hata 40 hawawezi kubeba zile funguo. Akasema nini? Innama utitu ala ilmin indi, hino ninapawa kwa ajili ya akili yangu, nyinyi wenyewe mlobaki mafala, hamuna akili. Kwa hivyo hino ni tanabuhi. Subconscious mind ndiyo ambayo ina work. Mitume wote wajua hivyo. Nabii Suleimani asema nini? Asema nini? Fafahamnaha Suleimani, sisi ndiyo tulompa Nabii Suleimani, tulompa fahamu. Kwa hivyo, kwa nini nazungumzia haya? Hilo force ambayo itakupa wewe kila kitu, lazima wewe uwe mtuifu kwa hilo force. Swala zako wewe na wazazi wako, wewe connection iko vipi? Manake hapo pana dua hapo ya kukufanya wewe very successful. Uko vipi wewe na wazazi wako? Wala taqul lahuma uffin. Alikuja Profesa Khairi hapa akaeleza uzuri kutii wazazi. You want to be successful, wewe connection yako wewe na wazazi 100% wewe utafaulu tu. Kwa hivyo hawa wote connection bao na Mwenyezi Mungu ilikuwa ni connection kubwa sana. Na nikiendelea nitatoa aya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atakufungulia kila kitu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, Mche Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio atakuwa mwalimu wako. Kwa hivyo vijana, tumepata faida the power of words, wazungumza nini, wajiambia nini. Kwa hivyo klasi yetu itakomea hapa. Ijayo atakuja spika mwingine, baada ya hivyo itakuwa question and answers. Na safari hii mujiandae vizuri, manake zawadi ni zile nono. Kwa hivyo vijana jipangeni, ndio utajipanga Ramadhani kabisa. Sasa na ndugu yangu hapa nampa nafasi, simama kwa pale habibi, ana tangazo muhimu sana, nikamwambia ndo hapa tutali broadcast hilo, na isikizeni kwa makini vijana.
Salamu alaykum. Kutokana na nafasi ya time
Hey, tuko
fupi sana. Inshallah. Inshallah tarehe 14 Februari tutakuwa na symposium, kongamano litakalofanyika TUM University kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 6:30, saa 7 mchana. Na kongamano hili basically itakuwa ni kuhusu maritime na shipping. Vijana wetu wa Mombasa wengi hawajui tofauti ya maritime na shipping. Ukiambia shipping, wanakuambia shipping ni clearing and forwarding, lakini shipping is an industry by itself, kuanzia mambo ya insurance, mambo ya law of shipping, kuna mambo ya leasing and purchasing of vessels. Kwa hivyo shipping by itself it's a whole industry by itself. Kwa hivyo kuwapatia elimu vijana wetu ambao wanatoka sasa hivi katika mashule, walio graduate form 4s, wale ambao wanafanya kazi na wanataka kujiendeleza, wanaume kwa wanawake wote, hakuna ubaguzi. Tunawakaribisha tarehe 14 Februari. Namba za simu zitakuwekwa katika screen zenu, mtaona. Tunatumia message, tunapatia link ya booking. Limited seats, it's free, no charges. Na kutakuwa na watu kutoka Polytechnic, I mean TUM, kutakuwa na watu kutoka industries kina Captain Talib, kina Captain Talib Khamis, kutakuwa na watu kutoka Blue Economy, waziri atakuweko, waziri wa elimu wa county atakuwepo. Tutakuwa na kina Mansur, watu wa shipping industry, na kina Mbaru, Elijah Mbaru, bwana Elijah Mbaru ambaye ni chairman wa Shipping Agents Association, na kutakuwa na Bi Mirvat pia kutoka KMA, watakuja kueleza zaidi kuhusu hino industry na masomo yanayohusika na vipi na nyinyi mweza mkafaidika. Kwa hivyo tunawaomba mhudhurie, muelimike na habari hizi muzitangaze, ndio ndugu zetu nyote mpate kufaidika nazo. Kwa hayo machache nasema shukran sana, asante. Asalamu alaykum. Shurti.